Naam, kufuatia kitendo cha mwenyekiti wa Chadema kuamrisha kufukuzwa kwa TBC wakati wanarusha matangazo mbashara, shirika la utangazaji Tanzania TBC limetoa tamko la kulaani hatua hiyo. Tusikilize.
Shirika la utangazaji Tanzania TBC limesikitishwa na kitendo cha uongozi wa Chadema kuwakemea na kuwafukuza watangazaji wake katika mkutano wa kuzindua kampeni za mgombea wao katika viwanja vya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam jioni hii. TBC 1 na TBC Taifa kama chaneli za umma zilikuwa zinarusha matangazo ya moja kwa moja kwenye uzinduzi huo kwa mujibu wa sheria na mwongozo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hata hivyo, kwa mujibu wa mwongozo wa tume wa mwaka 2020 kifungu E na J, kanuni za maadili ya tasnia ya habari, vyombo vya utangazaji vya umma pia vinavyo wajibu wa kuhakikisha maudhui yanayorushwa hewani yanazingatia maadili ya taaluma na ya jamii. Kitendo cha uongozi wa Chadema kutangaza kuwafukuza watangazaji wa TBC si cha kiungwana na kinahatarisha usalama wa watendaji hao na vifaa vyao. Pamoja na kwamba TBC inapanga kutoa taarifa rasmi polisi na kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sasa inasitisha rasmi kurusha matangazo ya Chadema hadi hapo watendaji wake watakapohakikishiwa usalama. TBC inapenda kutimiza wajibu wake wa kisheria na imekuwa tayari siku zote kufanya kazi na vyama vya siasa bila ubaguzi.